Karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa hapa tunaangazia tetesi za usajili ndizo ambazo zinachukua nafasi kubwa kwa hivi sasa kutokana na ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inaelekea ukingoni, na sasa vinaanza kuhusishwa vilabu mbalimbali kuwania saini za wachezaji mbalimbali, lakini pia kurekebisha mabenchi yao ya ufundi. Lakini tetesi kwa kubwa zaidi zinasikika kwa upande wa Young Africans, benchi lao la ufundi kulifanyia marekebisho. Jina la aliyekuwa kocha wa Simba zamani, hivi sasa ni kocha wa Raja Casablanca ya pale nchini Morocco, Fadlu Davids ambaye raia wa Afrika Kusini, likitajwa kuhusishwa na Young Africans. Sasa Mwanaspoti ndio chanzo changu cha habari, likiwa linasema kwamba kumng'oa Fadlu Davids kwa Waarabu ni ngoma ngumu. Inahusishwa kwamba Fadlu Davids bwana, mkataba ambao ameingia na Raja Casablanca ni mkataba mgumu sana kumng'oa pale. Lakini kabla sijakusomea kile ambacho nakisema wao, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Wanasema kwamba siku chache baada ya Yanga kuhusishwa na aliyekuwa kocha wa Simba Fadlu Davids, imefichuka kuwa mabingwa hao wa Tanzania watalazimika kumwaga mkwanja mrefu kuipata saini ya raia huyo wa Afrika Kusini anayefundisha Raja Casablanca ya pale nchini Morocco. Awali Yanga ilikuwa ikihusishwa na Khalil bin Yusuf na Cedric Kaze ambao walikuwa wakiinoa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kabla ya kuhamia kwa Fadlu Davids ambaye alifanya Simba msimu uliopita mwaka 2024-25 kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu kwa sasa Fadlu ambaye anahusishwa na Yanga na mkataba na Raja Casablanca baada ya kusaini dili la miaka miwili mwaka 2025, jambo linalomaanisha kuwa bado na majukumu rasmi ndani ya miamba hiyo ya soka ya Morocco mpaka mwaka 2027. Hali hiyo inaifanya Yanga kukutana na ukuta wa kwanza katika mpango wao wa kumshusha Jangwani, kwani taarifa zinaeleza kuwa klabu yoyote itakayohitaji huduma yake kabla ya mkataba wake kumalizika italazimika kulipa fidia ya kuvunja mkataba. Inaelezwa kuwa kiwango hicho kimefikia dola 600,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania, fedha zinazotajwa kuwa sehemu ya kipengele maalum kilichowekwa kwenye mkataba wake. Kipengele hicho kina lengo la kulinda maslahi ya Raja Casablanca dhidi ya klabu yoyote itakayojaribu kumchukua kocha huyo kabla ya muda wake wa mkataba kuisha, hivyo kufanya dili hilo kuwa gumu kuliko linavyodhaniwa awali. Maana yake ni kwamba Yanga haihitaji tu makubaliano binafsi na Fadlu, bali pia italazimika kufanya mazungumzo ya kina na Raja Casablanca pamoja na kujiandaa na gharama kubwa za kimkataba. Na mbali na gharama na fidia, mshahara wa Fadlu nao unaongeza uzito wa uamuzi wa ndani ya Yanga. Taarifa zinaeleza kuwa kocha huyo kwa sasa analipwa takriban dola 45,000 kwa mwezi nchini Morocco, kiwango kinachokadiriwa kuwa ni zaidi ya shilingi milioni 117 za Kitanzania na bonus na marupurupu mengine bwana. Iwapo Yanga itafanikisha dili hilo, basi italazimika pia kubadili mipango yake ya matumizi ili kuhimili mzigo wa mshahara na kiwango hicho, jambo ambalo linaweza kuifanya klabu kuingia kwenye moja ya uwekezaji mkubwa zaidi kuwahi kufanywa kwenye benchi la ufundi katika soka la Tanzania. Ndani ya klabu hiyo tayari kumekuwa na mijadala mikubwa kuhusu kama ni sahihi kutumia fedha nyingi kiasi hicho kwa kocha mmoja au kama kuna umuhimu wa kutafuta chaguo lingine la gharama nafuu lakini lenye uwezo wa kuifikisha timu hiyo katika malengo yake kimataifa. Licha ya ugumu wa dili hilo, jina la Fadlu bado linaendelea kubaki juu kwenye orodha ya makocha wanaovutiwa na Yanga kutokana na falsafa yake ya soka la kisasa, uwezo wa kujenga timu yenye ushindani pamoja na uzoefu wake katika mazingira ya soka la Afrika. Sasa kitu cha kufahamu ni kwamba tangu ajiunge na miamba hiyo ya Morocco, nikimaanisha Raja Casablanca, Fadlu ameongoza Raja kushinda mechi 12 katika ligi, sare 6 na kupoteza 3, huku akifunga mabao 26 na kuruhusu 8. Ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi mpaka hivi sasa kwenye ligi ya Morocco. Kwa sasa Yanga inaendelea na mchakato wa kusaka kocha mkuu, wakati huu ambapo kikosi hicho kinaongozwa kwa muda na mwalimu Abdul Hamid Moalin akisaidiana na Patrick Mabedi baada ya Pedro Gonçalves kusitishiwa mkataba Mei 6, 2026. Hiyo ndio taarifa ambayo chanzo chake ni Mwanaspoti, wameandika hivyo vile ambavyo kuna ugumu wa kumng'oa Fadlu pale Raja Casablanca kutokana na kipengele chake cha mkataba, lakini pia hata mshahara ambao analipwa. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwa hizi tetesi ambazo zinaendelea kwa hivi sasa zikimhusisha Fadlu na Young Africans. Unadhani kwa upande wa Yanga ni sahihi kuwa na kocha Fadlu Davids? Na ikitokea wakawa naye, unaona ataifikisha Young Africans katika mafanikio ambayo au malengo atakuwa amejiwekea, au Yanga itafute kocha mwingine, sura mpya ambayo itakuja kufanya mambo mapya kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia hata kwenye soka la hapa Tanzania? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Ebana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, lakini unapohitaji mzigo watakutumia popote pale ulipo. Pointi ya msingi ni kuweka oda yako mapema sana. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama 2K, NC, Metallic, Hardener, ukitaka puchi zinapatikana pale na mambo mengine ambayo yanahusiana na rangi za magari. Lakini pia wana mix rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Unapokuwa na sample ya rangi, basi wanaskani ile sample yako na inapatikana rangi halisi kabisa. Wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, au pia mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi wachague KP Auto Color. Kama ni mmiliki wa gari pia, basi leo hii kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hao ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.